Naam, karibu kwa ajili ya kuweza kukujuza baadhi ya updates kutoka hapa nchini Tanzania, hususan katika swala ambalo linaendelea juu ya uchaguzi wa kura za maoni ambao mara nyingi tumekuwa tukikujuza kuhusiana na majimbo kadha wa kadha. Mimi ni Castus Busolo. Tuelekee huko mkoani Kigoma ambapo David Kafulila ameshindwa katika kura za maoni hususan katika jimbo la Kigoma Kusini, huko Husna Mwilima akifanikiwa kupeperusha bendera ya chama hicho cha Mapinduzi katika kura za awali, yani kura za maoni. David Kafulila ameshindwa katika kura za maoni jimbo la Kigoma Kusini, huku Husna Mwilima akifanikiwa kuongoza katika kura hizo kwa kuweza kujipatia kura 273 kutoka kwa wanachama wa chama hicho, lakini nafasi ya pili ikashikiliwa na Nashoni Bidyanguze, yeye ambaye amepata kura 143, huku Mheshimiwa David Kafulila yeye akiambulia kura 64 tu. Ikumbuke kuwa David Kafulila alikuwa ni miongoni mwa wanachama ambao walikuwa ni wapya katika Chama cha Mapinduzi mara baada ya kuhamia muda si mrefu, na akaweza kuteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Songwe, yani Rasi, ambapo baada ya hapo na yeye aliungana na Watanzania wengine na wana CCM wengine kuweza kutia nia ya kuona namna gani anaweza akapewa nafasi ya kuweza kupeperusha bendera hususan katika jimbo la Kigoma Kusini, ambapo sasa hali imekuwa ndivyo sivyo, ameambulia kura 64 tu, huku mwanamama Husna Mwilima akiibuka kidedea katika kura za maoni. Kama ambavyo tunaambiwa na viongozi mbalimbali wa chama, huo ni mchakato wa awali, ni mchakato wa kwanza. Kwa hivyo bado hatujamtambua ni nani atakayesimama kwa ajili ya kuweza kupeperusha bendera, japo matokeo ya hivi awali yanaonyesha kabisa David Kafulila ameangukia pua. Mimi ni Castus Busolo. Hizo ni baadhi ya updates ambazo nitakuwa nikikujuza kila kukicha kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea katika swala la uchaguzi wa kura za maoni. Tafadhali, kwa maoni, ushauri, mapendekezo, tuandikie komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.